Yesu ni neno. Hapo mwanzo kulikuwako neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo neno. Then neno huyu akafanyika mwili. Kwa neno huyu anatumwa ili kushughulikia migogoro yako. Utaratibu ni huu: pokea kwanza neno la Mungu. Pokea kwanza, usiwe na haraka ya kutaka muujiza. Pokea kwanza neno la Mungu. Utaratibu huu utauona kwa kitabu kile cha Matendo mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 8. Mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sio kwamba mtapokea nguvu kabla ya kuja juu yenu Roho Mtakatifu, ni baada ya. Mtapokea nguvu akiisha kuja juu yenu. Asipokuja ampokee nguvu. Akija juu yenu ndipo mtapokea nguvu. Nguvu hazitangulii kwanza, inatangulia Roho Mtakatifu kwanza. Anatangulia mwenye nguvu. Ukimpokea mwenye nguvu, basi na nguvu umezipokea. Ukimpokea mwenye uponyaji, uponyaji ni mambo ya nyumbani haya, chakula hicho, mtakula, mtashiba, mtaenjoy viburudisho. So leo umekauka tu mpaka leo kwa sababu hujampokea. Umetaka tu Mungu, nataka nguvu, nataka hiki, mimi utaki. Yesu kaa naye vizuri? Hapana. Unapenda sana yale mambo mengine, lakini Yesu humpendi sana. Haiwezekani. Napenda kuponywa mimi. Ah, umekosea. Sema nampenda mponyaji. Ndio useme nampenda sana, yani nampenda mponyaji sana. Yani ukimpata mponyaji umepata uponyaji. Kuna vitu vitangulie kwanza, usichanganye mambo. Umeelewa vizuri? Nataka maisha mazuri, huyapati mpaka umpate mwenye maisha mazuri.
Amen.